Kwa majukumu yako na namna ambavyo umeweza kuhamasisha wanachama. Swali langu ni kuhusiana na baadhi ya matawi ambayo tunaamini yana nguvu, lakini pia contribution ya watu inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni ndogo sana kuweza kujitokeza, hasa ukizungumzia baadhi ya taasisi, kwa mfano vyuo vikuu kama UDSM, SUA kuna tawi la Yanga ambalo lina nguvu, lakini asilimia kubwa ni academician, wanaweza kana kosa nguvu ya kuweza kushiriki. Je, ni namna gani ambavyo nyinyi Young Africans mnatumia hasa kuhakikisha kwamba wana participate kwenye hii issue ya kuweza kuwasupport mpate matokeo muweze kusonga mbele?
Asante kwa swali zuri ndugu yangu. Unaitwa nani?
Ayubu.
Ayubu, yes, asante bwana. Bwana Ayubu amezungumza kuhusu vyuo. Kwanza niseme kwa kujiamini kabisa, sidhani kama kuna klabu ina mahusiano mazuri na wanachama wake na mashabiki wake ambao wako vyuoni kama Young Africans. Sidhani kama kuna klabu inazidi. Tumekuwa na mahusiano mazuri na wanachama na mashabiki wetu ambao wako vyuoni, na haijaanza hivi karibuni, muda mrefu. Na hivi karibuni tumeenda pia kuzindua matawi kwenye vyuo mbalimbali vikuu hapa Tanzania. Sisi tumeenda kuzindua matawi pale, tumeenda kutengeneza wanachama wapya ambao wamekuwa na mchango moja kwa moja kwenye uendeshaji wa klabu yetu. Katikati hapa kaibuka watu wengine kwenye kuiga iga kule mambo, nao wakaenda vyuoni wakaenda kutengeneza mechi sijui, basi ndio vile kuonesha kwamba na wao wanaweza kugusagusa vitu. Lakini lengo ni kuonyesha kwamba sisi kama Young Africans ndio taasisi namba moja ya mpira ambayo ina mahusiano ya karibu na vyuo. Tunaweza kujustify kwa sababu kwenye kila vyuo sasa hivi kuna wanachama wetu, sio mashabiki, kuna wanachama wa klabu ya Young Africans vyuoni. Lakini kuja kwenye mchezo, kwa mfano jana nimepokea taarifa wenzetu wa chuo cha Kampala wameshaanza hamasa, wamenitumia taarifa yao, leo nitakwenda kuipost. Wameshaanza hamasa, wanahamasishana kutoa magari kuja uwanjani. Tuna vyuo ambao tunashirikiana navyo kama IFM hapa, wamenipa taarifa na wao pia wanahamasishana waje uwanjani. Kuna chuo kile pale cha uhasibu karibu na Benjamin Mkapa, wamenialika na nikawaambia mimi of course nikija vyuoni siji kwa sababu ya shughuli isiyokuwa na umuhimu, na kuja either kama ni hamasa basi ni hamasa ambayo nyie mtanihakikishia ni wanachama wangapi mnakuja kwenye mechi. Tunakwenda kwa wasomi, wasomi hawahitaji maneno maneno kama ambavyo wao wanajibrand, maana yake hautaki kufika pale kuleta maneno maneno. Kwa hiyo nimezungumza nao chuo cha uhasibu, nimewapa condition zetu, kama watasifikia maana yake tutakwenda kwa sababu tungeweza kwenda kama kuzindua tawi, lakini specific wamejikita kwenye mechi. Nimewaambia ili tuje hapo nihakikishie tutakuja na mtu anauza ticket, wewe mwenyekiti wa hilo tawi letu hapo la Young Africans, nikusanyie wana Yanga ambao wanataka kununua ticket, idadi yao, nitakuja mimi na wana Yanga wenzetu na muuza ticket yetu kati ya ticket hapo. Kwa hiyo hawa ambao tutawatembelea hapa condition zetu, na wale ambao wanajiandaa, of course chuo umekitaja cha Morogoro, wanajiandaa na safari kuja hapa, lakini tuna matawi mengi pia ya Yanga ambayo yako nje ya Dar es Salaam. Jana nimewapa kauli mbiu na nimeona wameichukua kwa kishindo. Tumewaambia da sio mbali. Da sio mbali unapoifuata Yanga. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la wanayanga kutoka mikoani nao watakuja, wasomi kutoka vyuo mbalimbali mikoani pia watakuja, na hawa Dar es Salaam mfano nimeshakupa baadhi, nao wameshaanza hamasa, watakuja Benjamin Mkapa. Mahususi ya hii mechi haihusishi wanayanga kwa matabaka yake. Hii ni mechi ya wanayanga kwa taasisi yote. Kwa kama ni mwanayanga ni bodaboda, ni mwanayanga mamalishe, ni mama Yanga sijui daktari, ni mwanayanga ni injinia, ni mwanayanga kwenye kila eneo. Mechi ya Jumamosi inakuhusu kwa sababu ni do or die. Tukifa pale na heshima yetu kama Yanga ikiwemo na wewe itakuwa imekufa. Swali lingine kama lipo tafadhali. Karibu. Nakupa nafasi ya mwisho maliza.
Asante. Mimi kwa majina naitwa William Chopa, natokea
Natokea?
Media Tanzania. Swali langu, tunaelekea kwenye mechi na TP Mazembe. Mashabiki ambao walisafiri na timu awamu iliyopita walalamika kufanyiwa vurugu kule Kongo.
Kongo.
Kama msemaji wa taasisi, nini hasa tukitarajie kuelekea tarehe 4 kwa mashabiki ambao walifanyiwa vurugu, au tuache tusubiri kama ya majirani?
Mchochezi huyu. Yaani hapo kimsingi anaulizia vita itakuwepo? Sema kazunguka tu, vita itakuwepo mwenyekiti? Bwana ndugu yangu, mimi nikueleze, zimefanyika jitihada mbalimbali za kiuongozi na kiutawala, jitihada za viongozi wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi, CEO wa klabu yetu Andre Mtine na viongozi wakubwa.